Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imetoa tahadhari ya mvua kubwa mikoa minne itakayoanza leo na upepo mkali na mawimbi kwa kipindi cha siku 4 kati ya mikoa saba ikiwemo Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa ya TMA iliyotolewa kwa vyombo vya habari jana, mikoa inayotarajiwa kupata mvua kubwa kuanzia leo hadi kesho ni Lindi, Mtwara, Ruvuma na Morogoro. Maeneo ya mikoa inayotarajiwa kupata upepo mkali na mawimbi ni Lindi, Mtwara, Pwani, Dar es Salaam, Tanga, Unguja na Pemba. Ilibainishwa kuwa mvua kubwa ilitarajiwa kuanza jana na kuendelea hadi Jumamosi, Januari 25 mwaka huu katika mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma na kusini mwa mkoa wa Morogoro. Katika mikoa inayotarajiwa kuwa na mvua kubwa, athari zinazoweza kujitokeza ni uharibifu wa miundombinu na mali katika baadhi ya maeneo, baadhi ya makazi kuzungukwa na maji, ucheleweshaji wa usafirishaji na kusimama kwa muda kwa baadhi ya shughuli za kiuchumi na kijamii, ilieleza taarifa hiyo. Pia taarifa hiyo ilibainisha kuwa katika maeneo yanayotarajiwa kuwa na upepo mkali na mawimbi hayo makubwa, shughuli za uvuvi zitaathirika. Ucheleweshaji na usafirishaji, kuanguka kwa majani na matawi madogo ya miti. Lakini mamlaka hiyo ilitoa wito kwa wananchi kuchukua hatua ili kuepuka athari ambazo zinaweza kujitokeza. Hivi karibuni mvua kubwa ilinyesha takriban kwa saa 7 mfululizo jijini Dar es Salaam. Mvua hiyo ilisababisha uharibifu wa miundombinu ya barabara. Wananchi walitumia muda mrefu kufika kwenye shughuli zao za kila siku. Pia mvua hiyo ilisababisha baadhi ya wananchi kukosa mahali pa kulala badala ya nyumba zao kuingia maji na kwenda kujisitiri kwa ndugu na jamaa na marafiki wengine. Lakini wengine walipata hasara kwa nyumba zao na samani zao kuharibiwa kwa maji. Mabasi ya mwendokasi yalisitishwa kuendelea na shughuli zake, lakini kutokana na barabara hiyo ya Jangwani kufurika maji katika eneo hilo. Serikali ya Marekani imeweka Tanzania katika orodha ya nchi saba ambazo raia wake watawekewa masharti magumu kuingia nchini humo, huku sababu kubwa ikiwa ni tabia ya Watanzania kuzamia nchini humo pindi wanapopewa viza za kuingia. Hata hivyo, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kupitia msemaji wake Emmanuel Buohela imesema kuwa bado haijapatiwa taarifa hiyo rasmi, isipokuwa imeona taarifa hiyo kupitia mitandao ya kijamii. Alisema kuwa katika diplomasia ya nchi na nchi kuna njia stahiki ya mawasiliano ambayo hutumika kuwasilisha hoja mbalimbali. Hivyo, kama wizara haina taarifa rasmi, alisisitiza kuwa kwa sasa haiwezi kusema lolote. Jana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mijadala ilikuwa ikionyesha ni kama vile Tanzania imeshawekewa masharti magumu ya raia wake kupata viza za kuingia nchini Marekani. Wapo waliopotosha wakidai kuwa sababu ya kuwekewa masharti hayo ni kutokana na Marekani kutoridhishwa na namna kazi za binadamu zinavyoshughulikiwa hapa nchini. Vyombo vya habari mbalimbali vya Marekani vilinukuu serikali ya nchi hiyo umebaini nchi tatu kati ya hizo saba zilizoorodheshwa ni ya Afrika ambazo zimetajwa kuwa raia wake kwa mwaka 2018 walizidisha muda wa kuishi nchini humo. Nchi hizo tatu ni Eritrea ambayo asilimia 24 ya raia wake waliopatiwa viza za biashara au matembezi kuingia Marekani kwa mwaka juzi walizidisha muda wa kuishi nchini humo. Nyingine ni Nigeria iliyokuwa na asilimia 15 ya raia wake kuzamia Marekani na ya tatu ni Sudan ikiwa na asilimia 12. Lakini kwa Tanzania hakukuwa na takwimu zinazoonyesha. Lakini nchi nyingine zilizo kwenye orodha ya nchi saba ni Belarus na Myanmar. Baadhi ya vyombo vya habari viliripoti taarifa hiyo ni The Wall Street, Reuters, Skift.com na New York Post. Ripoti kutoka Wizara ya Usalama na Mambo ya Ndani ya Marekani ya mwaka 2018 inaonyesha kuwa Watanzania zaidi ya 5892 Walioingia Marekani walitakiwa kuondoka na kurejea Tanzania. Lakini waliozidisha muda na kuzamia kuendelea kuishi Marekani walikuwa ni Watanzania 204 ambao ni sawa na asilimia 3.46. Hivyo nchi hizo nyingine tatu za Afrika zilizoorodheshwa zinaonekana kuwa na idadi kubwa zaidi ya wazamiaji ikilinganishwa na Tanzania. Sababu nyingine iliyotajwa ya kuwekwa kwenye orodha ya nchi hizo sio Tanzania ni kushindwa kukagua raia wake wanaokwenda Marekani, hivyo kuongeza wasiwasi wa matukio ya kigaidi. Tanzania haina historia ya kuwa na magaidi wala kujihusisha na, huku ikisifiwa kuwa nchi ya amani ikilinganishwa na nchi hizo nyingine tatu za Afrika. Kwa nchi hizo zote zilizotajwa ikiwemo Tanzania, raia kutoka nchi hizo watakaokumbwa na masharti hayo magumu ya viza ni wale watakaokwenda Marekani kwa shughuli za kibiashara na kutembea. Hivyo wanaokwenda kwa shughuli za masomo, tiba na mambo mengine ya nje hayo mawili hawatakumbwa na masharti ya aina yoyote. Pia masharti mengine magumu ambayo Tanzania imepangwa kuwekewa ni kuondolewa katika orodha ya nchi zinazonufaika na mpango wa kupatiwa uraia wa Marekani kwa nchi ya bahati nasibu maarufu kama Green Card. Tangu alipoingia madarakani, Rais Donald Trump aliupinga mpango huo wa kupewa uraia wa Marekani kwa njia ya bahati nasibu, huku akitaka wapewe uraia watu wenye ujuzi. Magazeti ya nchini humo yameeleza kuwa kuna uwezekano wa kuongezwa kwa nchi nyingine mbili kwenye orodha hiyo ya kuwekwa masharti magumu ya kupata viza ya kuingia Marekani. Siku 7 baada ya kuingia tu madarakani, Rais Trump aliweka wazi msimamo wake kuhusu wageni kuingia nchini humo, ambapo alizuia rasmi nchi kadhaa hasa zenye idadi kubwa ya wananchi wa imani ya dini ya Kiislamu kuingia Marekani, hatua iliyozua mjadala mzito duniani. Agizo lake hilo la kwanza lilikumbana na kipingamizi kutoka mahakama nchini humo, huku lile la pili la Machi 2017 likikumbana na kipingamizi pia, ambapo mahakama nchini humo ilibainisha kuwa lilikuwa ni agizo lenye dalili za ubaguzi wa dini. Septemba mwaka 2017, Rais Trump alitoa agizo jingine la kuziwekea vikwazo nchi kadhaa kuingia Marekani na lilifikishwa mahakamani, ambapo Juni 18 mwaka 2018 mahakama nchini humo ilibainisha kuwa sheria itampatia Rais Trump madaraka ya kuzuia watu kuingia nchini humo. Raia kutoka nchi za Iran, Libya, Somalia, Syria, Yemen na Korea Kaskazini na wanasiasa wa Venezuela wamewekewa masharti magumu kuingia Marekani. Hata hivyo, orodha ya nchi hizi saba za sasa ikiwemo Tanzania zitakazowekewa masharti makubwa hazina idadi kubwa ya Waislamu, isipokuwa wazamiaji ndio wengi. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano kutoka ubalozi wa Marekani nchini Ben Els alipoulizwa na gazeti hilo kuhusu sababu ya Tanzania kuwekewa kwenye orodha ya masharti hayo magumu, alisema kuwa kwa sasa hawezi kusema lolote hadi watakapopata msimamo wa mwisho juu ya uamuzi huo kutoka nchini kwake. Wanaharakati nchini Mexico watatembea mwendo wa zaidi ya kilomita 130 kwa ajili ya kufanya matembezi ya amani kupinga ghasia nchini humo. Mauaji hayo yamefikia viwango vya hali ya juu nchini Mexico, huku watu zaidi ya 95 wakiripotiwa kuuawa kila siku, hii ikimaanisha kuwa mtu mmoja huuawa kila baada ya dakika 15. Kwa mujibu wa taarifa rasmi, mwaka jana kulikuwa na mauaji ya watu zaidi ya 34,000, ikiwa ni idadi ya juu zaidi ikilinganishwa na wakati rekodi za mauaji hayo zilipoanza kuchukuliwa mwaka 1997. Idadi hiyo ikilinganishwa na mauaji ya mataifa mengine, wapiganaji wapatao zaidi ya 11,000 na raia waliuawa katika vita vilivyotokea nchini Syria mwaka 2019.
Hii ni kwa mujibu wa taasisi ya uangalizi ya haki za binadamu nchini Syria. Lakini hali ilivyo hivi sasa huko nchini Mexico ni kwamba mitandao ya wauzaji wa madawa ya kulevya nchini Mexico imekuwa ikilaumiwa kwa kuchafua sura ya nchi inayofanya kuwa moja ya mahala hatari zaidi duniani. Mapema mwezi huu mwanamuziki wazawa walipigwa risasi na kuchomwa moto magharibi mwa Mexico katika shambulio linaloaminiwa kufanywa na mtandao wa ulanguzi wa dawa za kulevya. Waathirika walikuwa na umri wa kati ya miaka 15 na 42 waliokuwa wakirudi kutoka kwenye sherehe na wakati waliposhambuliwa katika mji wa Chilapa, jimbo la Guerrero. Novemba mwaka jana, watu 9 wa familia yenye asili ya Mexico na Marekani kutoka dini ya Mormon, kina mama watatu na watoto 6 waliuawa katika shambulio hilo lililofanywa na mtandao wa magenge yenye silaha, jambo ambalo liliibua hisia kali na raia wa nchi hiyo wa ndani na nje walitoa wito kufanyika kwa mageuzi. Kufuatia tukio hilo, wanaharakati wawili maarufu yani Javier Sicilia na Juliana LeBaron walitoa wito kwa kufanya matembezi ya amani leo katika mji wa Morelos na kuendelea kwa siku 3 baadaye katika mji mkuu wa Mexico City. Licha ya takwimu za kutisha, kiwango cha mauaji nchini Mexico bado ni cha chini ikilinganishwa na mataifa mengine. Kwa mujibu wa takwimu hivi karibuni zilizotolewa na Benki ya Dunia yani WB, Mexico imewekwa katika nafasi ya 19 duniani miongoni mwa mataifa yenye kiwango cha juu cha vifo ikiwa na mauaji kukusudia 25 kati ya wakazi 100,000 ndani ya mwaka 2017. Nchi iliyo juu kwenye orodha ya mauaji ni El Salvador ambayo kiwango chake kilikuwa ni zaidi ya Mexico maradufu ikiwa ni vifo 62 vya makusudi kwa wakazi zaidi ya 100,000 ndani ya mwaka 2017, licha ya kwamba idadi hiyo ilishuka kwa kiwango kikubwa. Kwa mujibu wa shirika lisilo la kiserikali linalofuatilia usalama wa nchi za Venezuela, Observatory of Violence, katika mzozo ulioikumba nchi hiyo, vifo vilivyokuwa ni vya juu zaidi vilifikia 60 kwa watu zaidi ya 100,000 ndani ya mwaka 2019. Takwimu za mauaji nchini ni Nigeria haziko wazi, lakini Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa viwango vya mauaji ya watu kuuawa watu wengine ni kati ya mwaka 2013 hadi 16 vilikuwa ni zaidi ya 34 kwa watu kati ya 100,000. Afrika Kusini iliwekwa katika nafasi ya 9, pia mahala pabaya zaidi kwa ghasia dhidi ya wanawake. Samuel Gonzalez Ruiz ni mkuu wa ofisi ya Mexico inayoratibu juhudi za usalama wa umma, alieleza mauaji katika nchi hiyo kuwa ni tatizo la kimaeneo na wala si kitaifa. Takwimu zinaonyesha kwamba nyingi kati ya ghasia hizo zipo maeneo fulani yaliyokithiri kuwa uhali ambako magenge yanaendesha harakati zake na kupigania eneo fulani. Kinyume na matarajio, maeneo yenye shughuli za utajiri yani Yucatan na Baja California ilirekodiwa kuwa na kiwango cha chini cha uhalifu. Lakini mauaji nchini Mexico yamekuwa yakiongezeka tangu wakati huo Rais Felipe alianzisha vita dhidi ya mihadarati mnamo mwaka 2006 na kuwapeleka wanajeshi zaidi ya 50,000 na vikosi vya majini pamoja na polisi kukabiliana na mitandao ya magenge ya madawa za kulevya. Katika kipindi cha miaka 6 ya urais wake, takwimu rasmi za watu waliouawa katika matukio yaliyohusisha ghasia za dawa za kulevya ilikuwa ni zaidi ya 60,000. Wengi wanakadiria kuwa idadi inaweza kuwa ya juu zaidi. Rais wa sasa Andres Manuel aliahidi kurejesha amani na kumaliza vita dhidi ya mihadarati, lakini mkakati wake wa kubuni kikosi cha kitaifa cha ulinzi kwa ajili ya vita umekosolewa kwa kukosa mwelekeo na kwamba hauna tofauti na sera ya mtangulizi wake. Wakosoaji wake wanadai kwamba suala la rais kushindwa kuwa na mkakati wa wazi wa kukabiliana na makundi ya uhalifu kuwa na ghasia zaidi.
Zuleha Isa, Jamvi TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.